Ondokeni mahali hapa, kwa maana si wajui. Kesheni, kwa maana hamjui siku wala saa ajapo Mwana wa Adamu. Amina.
Msiondoke, msiondoke, njoni hapa, njoni hapa wote. Wanawake wale watano wapumbavu wasogee haraka. Na wenye akili pia wasogee. Sogea haraka haraka. Sogea haraka haraka, sogea. Wote wanawake wale. Na toeni viremba sasa tuwafahamu. Toeni viremba tuwafahamu sasa. Okay. Wapumbavu kushoto, wenye akili kulia. Bwana harusi sasa tukuone pia. Tukuone pia.
Huyu hapo.
Director pia tunakuomba hapa. Ninyi ndio wapumbavu, si ndivyo? Ninyi ndio wenye akili, si ndivyo? Na wewe ndio bwana harusi. Wewe ni bwana harusi. Mungu akubariki. Sasa mimi nataka tuelewe jambo moja. Mimi nataka kwanza tulipigie makofi ili kundi la wapumbavu. Makofi mengi mengi kwao. Ujue kwa nini? Mimi nilikuwa najaribu kufikiri kama wapumbavu wasingekuwepo, kama tungekuwa na hili fundisho kibiblia. Mimi na uhakika wapumbavu ni wa msingi zaidi kwa sababu ndio wamefanya fundisho leo. Jipigieni makofi basi. Ninyi Mungu awasaidie na Mungu awabariki kwa sababu angalau mnatutia moyo kwamba kumbe tukiwa wote duniani kuna uwezekano kabisa kwamba kuna ambao wataenda mbinguni na wengine. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki, tuwapigie makofi mengi mengi. Nataka nimalize jambo hapa. Actually inapendeza na ni jambo la msingi. Saa 6 kamili kutukuta tukiwa katikati ya maombi. Ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo